Halmashauri ya Meru tumepata pesa za busti milioni 961,500 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya shule ya msingi, lakini kukarabati shule kongwe na kujenga madarasa ya zilizi kwenye baadhi ya shule na miundombinu ya vyoo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa wilaya yetu nzima tumepata zaidi ya bilioni 1.6 kwa mwaka huu, na tunaona jinsi ambavyo anafanya kazi kubwa sana ya kuendelea kuboresha sekta ya elimu, sekta ya afya, kilimo, utalii na sekta zote kwa ujumla. Tunaona ana vision kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Hakuna hata shule za private ambazo nyingine zina miundombinu kama kwenye shule hii. Hakika watoto ambao wanasoma shule sasa hivi wamepata bahati kubwa.
Nampongeza sana Mama Samia kwa kuona Kikatiti kwa upana zaidi, kwa sababu ile shule ambayo ilikuwa na zidio la wanafunzi, hatimaye sasa tumejenga shule mpya, watoto wengine watahamia hapa. Kwa hiyo hilo tunampongeza na tuko nyuma yake, hatutamwangusha.
Ninaitwa Tasibora Molel, ni mwenyekiti wa mradi huu. Sisi ni wamama wenzako, tumefurahi sana kwa jinsi unavyotuinua. Umetujengea shule nzuri kama jinsi unavyoiona, shule inapendeza, ni juhudi zako mama.
Kwa hayo anayoyafanya, kwa uhakika amefanya kazi kwa muda mfupi, lakini amefanya kazi kubwa ambazo zingefanyika labda miaka 5, 6 hadi 10, lakini yeye ndani ya muda mfupi ameweza kufanya kazi kubwa sana.
Naitwa Elshwaria Ndeleko Akio, mtendaji wa kata ya Kikatiti, ambaye ni msimamizi wa mkuu wa mradi huu. Tunamshukuru mama kwa pesa nyingi alizomwaga katika kata yangu ya Kikatiti.
Kwa majina naitwa Faidha Chuo Vunde, ni mchumi wa halmashauri ya wilaya ya Meru. Miradi hii itatusaidia sana hasa katika kupandisha ufaulu wa wanafunzi, maana wanafunzi watakuwa hawakai katika msongamano. Watakuwa wamekaa, mwalimu anaweza kuzunguka na kuangalia kile anachofundisha kwa wanafunzi. Kwa hiyo itatusaidia mazingira ya ufundishaji hasa.
Kipekee napenda kumshukuru mama kwa kutuona tena Chemchem na Kikatiti kwa ujumla, ambapo shule ya msingi Chemchem ilikuwa na msongamano wa wanafunzi wengi pamoja na shule ya msingi Kikatiti.
Nampongeza mama kwa kutuletea mradi wa kujenga shule yetu, apige kazi, asiogope, tuko nyuma yake.
Hawa ni wakina mama wataalam, viongozi kwenye kata hii ya Kikatiti, eneo la Nashori, Chemchemu na Kikatiti yenyewe, na tulikuja hapa kwa ajili ya kutizama shule hii mpya ya msingi yenye madarasa ya awali mawili na madarasa mengine ya msingi 7 na vyoo vya walimu na vyoo vya wanafunzi wa kike na wa kiume. Kitu ambacho sijawahi kukiona sehemu nyingine ni ubora wa kazi iliyofanyika kwenye shule hii ya msingi ya Nashori. Yako mapungufu kidogo sana, lakini zaidi ya asilimia 95 ubora ni wa hali ya juu sana. Na siri niliyoigundua ni kwamba timu kubwa ya viongozi na wasimamizi ni wanawake. Nimeona shule imejengwa majengo yote matofali ni ya kulaza, lakini nimeona quality tiles, ukitizama kila kitu, mapaa yalivyopigwa, choo zile, sijawahi kuona ujenzi wa choo za shule ya msingi za kiwango hiko. Na inaonekana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kichocheo chao kikubwa cha kwanza, kwamba anafanya kazi kubwa sana. Hawa kina mama wanawiwa nao kuwajibika wakishirikiana na wanaume walioko ndani ya eneo hili. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini mimi niendelee kusema kwa nini wengine tunamwombea Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta Rais wetu, kila lenye heri kwa Mwenyezi Mungu, na kwa nini tunamuunga mkono kwenye juhudi zake za kuboresha mapato ya nchi yetu? Ni kwa sababu kwa mara ya kwanza upatikanaji wa fedha na ufadhili wa maendeleo uko wazi kwa kila mtu. Hapa zimeletwa milioni karibu 348. Imeletwa karibu bilioni 9 kwenye mkoa mzima. Hapa imeletwa milioni 900 na hapa Arumeru kwenye programu hii tu ya sasa tunayotekeleza ya Boost.
Sasa uwazi huu tunautaka wapi? Ndio maana hata hili swala la bandari sisi tunaelewa. Kuna watu wameingia uoga kwamba hawakutegemea kasi hii. Sasa wanaona wakichelewa kumvuta shati watamkuta kawaacha mbali sana. Lakini mengine ni fitna tu. Mwana falsafa mmoja alisema maadui wengi unaweza kuwapata kwa kufanya mema zaidi kuliko hata kufanya mabaya. Kwa sababu ukiwafanyia mabaya wengi wanaogopa, wanakimbia. Lakini kuna wakati binadamu ukifanya mema mengi ndiko ambako wanakusakama zaidi. Na sisi tunaona mfano huu unawezekana ukathibitika, kwa sababu anayofanya Mama Samia kwenye mkoa wa Arusha ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaunge mkono na nimefurahi sana hii timu ya kina mama kwa jinsi wanavyojituma kwa ajili ya kujenga taifa letu la kesho, watoto. Na ndio nyenzo kuu kwenye dunia ya sasa, elimu. Kwa Mama Samia anahangaika kujenga taifa bora kuliko wakati mwingine wote katika historia ya nchi yetu.
Nampongeza mama kwa kazi anazofanya, tunaziona, wasioona labda ni vipofu.
Kuna wachache ambao tunaona kwamba hawaelewi kule tunakoelekea, tunaomba awasamee, lakini wale wengi ambao tunamuelewa tunaendelea kumwombea.
Mama, piga kazi, wasikubabaishe.
Wanawake oye!
Oye!